Haya wapenzi watazamaji, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko Chanika, Chanika Zingiziwa, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Tunaletea mradi safi kabisa, mradi mpya wa viwanja. Huu ni mradi ambao tumekata sasa, una wiki moja tangu tuanze kuukata mradi huu. Na baadhi ya watu tayari wameshachukua kama unavyoona beacon kwa pembeni hapo. Wapenzi watazamaji, hivi ni viwanja viko safi kabisa, ni viwanja kwa ajili ya makazi ya watu. Tayari ni eneo ambalo liko rasmi kwa ajili ya makazi, wadau wapenzi watazamaji. Leo nimewaletea mradi huu kwa wale ndugu jamaa na marafiki wanaohitaji viwanja. Ninapenda muanze mwaka kwa kumiliki viwanja vyenu sasa kwa bei nafuu kabisa. Unapata kiwanja chako safi kabisa kwa bei nafuu, 1,600,000 tu unapata kiwanja chako safi kabisa. Kiwanja hichi kina ukubwa wa futi 45 kwa 45, mita 15 kwa 15, ambao ni sawa na hatua 20 kwa 20, wadau wangu wapenzi watazamaji. Naam, mradi kama unavyouona ni mradi safi kabisa, umekaa sehemu tambarare, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile shule, umeme, hospitali, maji na kadhalika. Naam, wadau wapenzi watazamaji, mradi huu kama unavyouona ni viwanja safi kabisa, viko mtaa mzuri kabisa wadau wangu. Ninawakaribisha sana katika mradi huu, unapatikana Chanika Zingiziwa kwa bei ya 1,600,000. Haya, ndio kama unavyouona mradi wetu safi kabisa, ni mradi mkubwa kabisa. Mradi huu sio kukosa popote ulipo mdau mpenzi mtazamaji. Ninawakaribisha sana. Watu wameshaanza kujenga kama unavyoona, majumba ndio hayo, umeme kama unavyoona huko kuna nguzo umeme, na ni mradi uko safi kabisa mdau wapenzi watazamaji. Karibuni sana, karibuni sana ujipatie kiwanja chako safi kabisa kwa bei nafuu, 1,600,000 unapata kiwanja chako safi sana. Dalali wenu hapa anawaletea ofa hii kwa wale wahitaji. Ningependa kupokea simu kuanzia sasa unaposikia tangazo hili popote ulipo. Wote mnakaribishwa. Chanika Mwisho, Zingiziwa, manispaa Ilala, jijini Dar es Salaam, na ofisi yetu inapatikana hapa hapa Chanika Mwisho stendi. Unapata ofisi yetu na unapewa taratibu zote za kupelekwa site. Wote mnakaribishwa.